Karibu sasa mtazamaji wa Clouds TV alasiri na kusalimu na nikualike katika dakika 30 zenye uchambuzi, habari pamoja na masuala ya burudani. Langu jina ni Sofia Kesi. Bila kupoteza wakati tuanze moja kwa moja gumzo la taarifa za alasiri, ambapo hii leo tutaangazia hitimisho la maonyesho ya utalii huko China. Juzi Aprili 17 katika habari Clouds uliweza kuona habari iliyokuwa inahusu kuanza kwa maonyesho ya 14 ya vivutio vya utalii kwa mwaka 2018, ambapo yalianza tarehe 16 Aprili huko jijini Beijing nchini China, na huku Tanzania ikiwa inawakilishwa ama inawasilishwa na Bodi ya Utalii na kushirikiana na Kamisheni ya Utalii ya Zanzibar na kumalizika yani hapo jana Aprili 18. Kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba mwaka 2016 takriban Wachina milioni 120 walienda nje ya nchi kutalii na kutumia zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.2, ambapo kwa hapa kwetu Tanzania nchi yetu imekuwa ikiendelea kupokea watalii kutoka China ambao tunaelezwa kwamba idadi ya watalii wanaotembelea Tanzania ni hadi 30,000. Nimezungumza na Remedius Emmanuel, huyu ni mwenzetu kule, naweza nikasema hivyo, na ni Mtanzania ambaye anasoma na kuishi huko China, na yeye alikuwa bega kwa bega kuhakikisha alasiri inapata maarifa na tukio zima la maonyesho hayo na kile kinachoendelea kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambapo jana ndio alihitimisha maonyesho hayo. Sasa tusipoteze wakati, Remedius, tafadhali hebu tuhabarishe shughuli nzima toka ilivyoanza mpaka inaisha, mambo yalikuwa vipi?
Maonyesho haya ambayo yamehusisha takribani mataifa zaidi ya 150 yamekuwa na manufaa, ikiwa ni Tanzania limekuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yameshiriki katika maonyesho haya yakiongozwa na Bodi ya Utalii ya Tanzania pamoja na Kamisheni ya Utalii ya Zanzibar wakiambatana na Hifadhi ya Ngorongoro pamoja na TANAPA. Lakini ujumbe huu wa Tanzania umeongozana na baadhi ya makampuni, takriban makampuni 8 ambayo hasa yamekuja kueleza uwepo wa fursa hii ya utalii katika taifa la Tanzania. Kumalizika kwa maonyesho haya kunafungua fursa mpya kwa taifa la Tanzania, ikiwa ni pamoja na ongezeko kubwa la watalii katika taifa letu la Tanzania. Na hii inatokana na uwepo wa mwamko mkubwa wa soko la utalii katika taifa hili la China.
Naam, asante sana Remedius. Nitarejea kwako hapo baadaye kidogo, lakini kwanza nataka mtazamaji wa Clouds TV alasiri aweze kupata kumbukumbu ya kile ambacho balozi wa Tanzania huko China Mbelwa Kairuki alichokisema wakati maonyesho haya yalikuwa yanaanza.
Tunashukuru sana kwamba mwaka huu Tanzania inashiriki kwa mara ya pili na ushiriki umekuwa mkubwa. Tumekuwa na mashirika yetu ya utalii, Bodi ya Utalii TTB, Ngorongoro Wildlife Conservation, TANAPA, lakini pia na tour operators, makampuni kama 8 kutoka Tanzania yamekuja hapa kutangaza utalii, na mwamko umekuwa mkubwa, mwitikio umekuwa mkubwa. Zaidi ya watu 1,000 wametembelea kwenye banda la Tanzania.
Naam, ni Balozi Mbelwa Kairuki ambaye anazungumzia maonyesho haya ambayo yameweza kufanyika huko kwa siku tatu mfululizo. Ni kwamba Tanzania imeweza kushiriki sasa hivi kwa mara ya pili, ikiwa ni maonyesho haya ni yanafanyika kwa mara ya 14. Licha ya juhudi kubwa na hatua kadhaa ambazo zimekuwa zikichukuliwa na ubalozi wa Tanzania nchini China, ikiwa ni pamoja na uwepo wa maonyesho na makongamano ya kitalii kutumika na pia kuweza kutumika kwa mitandao ya kijamii ya China kutangaza vivutio vya utalii vya hapa nyumbani Tanzania. Wapo pia ambao ni Watanzania, hao wanaishi kule, wengine wanasoma na wengine wanafanya shughuli zao pale China, ambao wametembelea pia maonyesho haya wakati yanafanyika, na wanatueleza pia jitihada zao kati ni zipi hasa katika kutangaza vivutio vya utalii.
Nchi hii wanaongea lugha ya Kichina. Kwa maana hiyo, kwa watu ambao wanafahamu hii lugha ya Kichina itakuwa ni fursa kwao kupata kazi ya ukalimani, kuweza kuwaelezea kule, kufanya translation.
Sisi kama Watanzania na maonyesho haya tunawasaidia au tunasema tunatumia fursa hizi pia kusaidia taifa letu kufahamika, kujulikana na kuongeza uchumi wa nchi. Hivyo sisi kama sisi tunafaidika kwa sababu taifa letu linaendelea kujulikana kwa upana zaidi.
Na ndivyo ambavyo wanatuambia jitihada zao, kile ambacho wanakifanya, lakini fursa ambazo wanakuwa wameiona kuhusiana na masuala ya lugha. Wapo pia wadau ambao walifunga safari kutoka hapa nyumbani Tanzania kwenda China. Hebu na wao tuwasikie leo katika gumzo hili, wamejifunza nini katika maonyesho hayo na pengine watueleza nini sisi Watanzania wenzao.
I really hope that the Ministry of Tourism in Tanzania can cooperate with the Ministry of Tourism in China, as I believe it will help a lot of companies here in China and in Tanzania to make a collaboration between the two countries, between bringing the Chinese people to Tanzania and eventually for Tanzanian people to come to China also to do business and expand their markets, not only in tourism but in trade and in other regions of a business.
Kwa kweli tumepata wageni wengi waliotembelea kwenye banda letu na tunategemea kwamba kipindi kijacho wageni wengi watakuwa wamepata uelewa wa vivutio ambavyo vinapatikana huko Tanzania. Kwa hiyo ni tegemeo letu kwamba tutaendelea kushiriki katika onyesho hili, kwani tunajua kwamba China ina wageni wengi sana ambao tukiwapata kwa kweli nchi yetu itanenemeka na uchumi wetu utapanda.
Naam, tumeweza kusikia ambao wanaweza kusema kama mwakilishi wa mwanzo ambaye wao wana tours hapa nchini wameweza pia kusafiri kutoka hapa na kwenda kule. Lakini pia tumemsikia afisa utalii mamlaka hifadhi ya eneo la Ngorongoro Bwana Peter. Peter, kabla hujaenda mbali, nirejee kwako wewe kama afisa utalii kutoka mamlaka hifadhi ya eneo la Ngorongoro. Umejifunza nini hasa kutoka katika maonyesho hayo wewe kama wewe?
Mimi nilichojifunza ni kwamba soko hili la China ni potential. Niwaambie vijana wengi ambao wanasoma huku ni kwamba tunawahitaji huko Tanzania, kwa sababu watakapokuja wageni wengi, manake wahudumu wanahitajika kwa kila namna na hasa wanaojua lugha. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kwamba tuboreshe miundombinu, tupate elimu ili wageni wale wanapokuja tuweze kuwapokea na kuwapa elimu ipasavyo.
Na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, nikukumbushe tu kwamba katika maonyesho hayo Tanzania iliweza kuwasilishwa pia na bodi ya utalii hapa nchini, ambapo Irene Mvile ambaye yeye ni afisa utalii habari pamoja na Hassan Ameir ambaye anatoka afisa mipango kamishina ya utalii Zanzibar pia walikuwa pale na wao hawakusita kuweza kuzungumza ndani ya gumzo la taarifa za alasiri.
Tanzania imepata nafasi kubwa na manufaa makubwa sana kwa kushiriki katika maonyesho haya ya Tanzania, kwa kuzingatia urafiki mkubwa uliopo kati ya Tanzania na China. Lakini Tanzania ilikuwa haijulikani sana kama ni moja ya kivutio kikubwa cha utalii duniani. Na kwa takwimu zinazoendelea duniani, China ni nchi ya kwanza duniani inayotengeneza watalii wengi sana wanaotoka katika nchi yao kwenda nchi mbalimbali. Lakini Tanzania tumekuwa tukipata watu wachache sana wanaotoka kuja Tanzania. Kwa kupitia maonyesho haya tumeweza kutangaza vivutio vya utalii. Watoa huduma wetu wameweza kupata fursa ya kukutana na watoa huduma na wafanyabiashara ya utalii nchini China. Kwa tunategemea ongezeko la watalii wengi kutoka katika nchi ya Jamhuri ya Watu wa China katika nchi za usoni.
Madhumuni hasa au lengo tulilokuja hapa tumefikia kwa kuwa tumepata wageni wengi katika stendi yetu hapa kutembelea na kutoa taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa pengine hawazijui au walitaka ufafanuzi. Kwa hivyo tunategemea baada ya maonyesho haya kupata watalii wengi kutoka katika nchi ya China na pia wawekezaji pia kuja kuwekeza katika nchi yetu ili kukuza sekta ya utalii na kuongeza uchumi wa nchi yetu.
Naam, shukran sana. Nirejee kwako sasa Remedios, uweze kutuambia, muda wetu ni mdogo kidogo na umetutupa mkono sasa, naomba utueleze kwa ufupi tu kwamba maonyesho hayo umeyafuatilia tangu mwanzo, uko hapo na tangu alipoanza, ni siku ya kwanza ulikuwa unafuatilia. Nataka kuona Watanzania wanapata fursa gani ambayo ni kubwa tofauti na kwenda kutangaza tu utalii pale, lakini wanaweza kupata nini kutokana na maonyesho hayo, lakini pia serikali inaweza ikajifunza nini katika haya maonyesho ambayo yameweza kufanyika huko China, kwa ufupi kabisa kutokana na hili ambalo limeweza kufanyika.
Hii ni fursa kubwa kwa Watanzania kwanza kuchangamkia watalii ambao sasa wanakuja Tanzania, lakini pia kwa upande wa serikali kuona sasa umuhimu wa kujaribu kutengeneza vijana ambao wataweza kuifahamu vyema lugha ya Kichina ambayo imeonekana kama sehemu ya changamoto kwa mataifa mengi. Kwa hiyo wengi wa Wachina wanapokuja kutembelea katika mataifa mbalimbali wanafurahi zaidi wanapokuta watu ambao wanaifahamu lugha ya Kichina. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu kuwa na wasomi wengi katika taifa hili la China ambao wataweza kufahamu Kichina ili iweze kuwa ni sehemu Ya fursa pale wanapokuwa wamekuja katika taifa letu Tanzania kwa ajili ya shughuli za utalii. Lakini pia tunaiona ni fursa kwa taasisi mbalimbali, hasa hizi makampuni ambayo yanajishughulisha na shughuli za utalii. Tumeshuhudia makampuni yamekuja manane, lakini tunafahamu katika taifa letu la Tanzania tunayo makampuni zaidi ya haya. Kwa hiyo makampuni mengine sasa yaguswe na kuona namna ambavyo wanaweza kushiriki kikamilifu katika maonyesho haya. Lakini pia kwa upande wa bodi ya utalii na serikali kwa ujumla, kama nilivyotangulia kusema, tuone namna ya kuendelea kutangaza vivutio. Lakini kitu kingine ambacho kimejitokeza, uwepo wa taifa la Tanzania katika maonyesho haya, mbali na ongezeko la watalii, lakini pia inafungua mwanya kujifunza kile ambacho kinafanywa na mataifa mengine katika sekta hii ya utalii, kama ambavyo na wao wameendelea kujifunza kutoka katika taifa la Tanzania.
Naam, shukrani sana Remedios Emmanuel kwa kuweza kutuletea taarifa hizo na gumzo hili la taarifa za alasiri. Lakini kubwa zaidi hapa tunaambiwa upo umuhimu wa kujifunza lugha ya Kichina kwa sababu huwezi jua itakusaidia vipi. Utalii tunautangaza kule, lakini vijana wetu wakaisoma na kujifunza itasaidia pia kutafasiri baadhi ya mambo na kuwasaidia hata wale wageni wanaofika kuweza kuelewa vivutio vilivyomo ndani ya nchi yetu kwa uzuri kabisa, endapo pia watakuwa wanaifahamu vyema lugha ya Kichina. Kwa leo nahitimisha gumzo la taarifa za alasiri, na wakati huo tunajiandaa kabisa kwenda kutizama jicho la taarifa za alasiri.